Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala sadiqil amin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Leo inshallah tunaanza mlango wa 32. Babu ayu dhambi akbar. Mlango ambao unazungumzia kuhusu ni dhambi lipi ambalo ni kubwa zaidi. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala rajulun. Abdullah ibn Mas'ud radhiya Allah zuji yake anasema, qala rajulun, alisema mwanamume mmoja, ya Rasulullah, wewe mtume wa Allah, ayu adhambi akbaru inda Allah, ni dhambi lipi ambalo ni kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, akasema mtume kumweleza huyo sahaba, antad'u lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ni kumuomba Allah na kumfanyia Allah awe na mshirika na mfano kwa kumuomba kwake. Unamuomba Allah na kisha unaomba asiyekuwa Allah, na ukafanya kuwa sasa Allah ana mshirika ama ana mwenzake ambaye wako sawa kwa kuombwa na kwa kuabudiwa. Wa huwa khalaqaka, na yeye Allah ile hali yeye ndiye aliyekuumba peke yake. Wakati wa kuumba hakukuumba akishirikiana na yeyote. Qala, akasema huyo sahaba, thumma ayu, kisha baada dhambi hili la ushirikina ni lipi lafatia? Qala, akasema mtume, antaktula waladaka makhafatan an yat'ama maka, ni kumuua mtoto wako kwa kuogopea asije akala na wewe. Qala, akasema sahaba huyo, thumma ayu, kisha baada ya hilo ni lipi lingine kubwa? Qala, akasema mtume, antuzania halilata jarika, ni kuzini kwa kuwa mmeridhiana mzini na mke wa jirani wako. Kuzini na mke wa jirani yako kwa kuwa umemwongelesha mpaka akakubali na mkaribiana kuwa sasa mfanye tendo hilo la zinaa. Fa anzalallahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii tasdiqaha, kwa kusadikisha hayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akasema, walladhina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, na waumini miongoni mwa sifa zao ni wale ambao hawamwabudu pamoja na Allah Mungu mwingine kwa kumuomba na kumfanyia ibada nyingine yote ambayo ni hasa kwa Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala hawaiui nafsi ambayo Allah ameharamisha isiuliwe illa bilhaq, isipokuwa kwa haki yake. Wala yaznun, na wala hawazini. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, na yeyote atakayefanya madhambi hayo atakuwa ni mwenye kupata madhambi na kupata adhabu anayostahiki kwa madhambi hayo. Kwa hivyo aya hii kama anavyosema Ibn Mas'ud ikateremshwa na Allah kwa kuwa inaunga mkono na kusadikisha aliyosema Mtume, rehma na amani zimfikie, kwa kumjibu yule sahaba aliyemuuliza.
Faida zinazopatikana kwenye mlango huu. Faida ya kwanza, alhadithu dalilun ala hirsi sahaba. Hadithi hii ni dalili ya kuwa masahaba walikuwa wakitilia umuhimu zaidi mambo ya dini yao na mambo yenye faida, na kisha wakitilia umuhimu zaidi kujua yale mambo ambayo ni makosa ili waepuke. Fahum yasaluna an afdalil a'mali. Kwa hivyo utapata masahaba walikuwa wakiulizia amal ambazo ni bora zaidi. Kwa nini? Liyubadiru ilaiha, ili wawe ni wenye kuharakisha kuzifanya amali hizo. Wayasaluna an ashaddi dhunubi ithman yabtaidu anha, na kisha pia walikuwa wakiulizia kuhusu madhambi makubwa zaidi na mabaya zaidi ili waweze kuepuka. Na ukiangalia kipengele hichi utapata kujua ya kuwa maswahaba si kama watu wa sasa, si kama watu wa sasa baadhi yao ambao utapata mtu anaweza akakuuliza swali na kumbe lengo lake si eti anataka ajue ya kuwa jambo lipi ambalo ni bora ili alifanye, ama eti ajue jambo lipi ambalo ni makosa ili aliepuke, bali anakuuliza ili aweze kupata kama kuna mwanya wa kumruhusu kufanya hilo jambo ambalo ni la ubaya, ili sasa alifanye kwa kusingizia kuwa lakini pia kuna kauli kama hii ama kama ile ama kama nyingine. Ama anaulizia hilo jambo ambalo lina fadhila, si kwa nia kuwa ili alifanye, bali ni kwa nia kuwa ili apate kama kuna mwanya wa kuwa anaweza asilifanye, ili asingizie kuwa lakini pia kuna hivi, kuna hivi, kuna vile, kuna hivi, ambapo si vizuri ani mtu kuulizia mambo ya dini kwa nia kama hiyo, kwa nia ya kutafuta vipengele vinavyompa nafasi ya kutofanya yale mambo ya dini ambayo anatakiwa yafanye, ama kutafuta vipengele vinavyomruhusu kufanya mambo ambayo ni makosa katika dini, ili aweze kufanya mambo hayo kwa kusingizia jambo fulani na fulani na fulani. Ni makosa hivyo. Kwa hivyo masahaba walikuwa hawako hivyo. Hiyo ndio faida kwanza kabisa ambayo tunaipata kwenye hadithi hii. Faida ya pili, annaha ma'idhamiha balaghat alghayata alqaswa fi shu'mi dhanb. Haya madhambi yaliyotajwa licha ya ukubwa wake, lakini yamefika kilele kwa ubaya wake. Kwa hivyo yatakiwa Muislamu ajiepushe, kwa kuwa ni katika madhambi mabaya zaidi kuwahi kusemwa na Mtume. Kisha pia kama alivyosema Ibn Mas'ud kwa mujibu wa hadithi hii ni kuwa kubainisha Mtume haya madhambi, Ibn Mas'ud anasema kuwa ndiyo sababu ya kushuka aya hii ambayo amesoma mwisho wa hadithi hii, ya kuwa Mtume kisha baadaye akateremshiwa aya hii, kumaanisha kuwa haya maneno ya Mtume yanachukuliwa kuwa ndo kama sababu nuzuli ya hii aya. Ingawa kuna kauli tofauti na hiyo inayosema kuwa sivyo alivyosema Ibn Mas'ud, lakini pia hiyo ni moja katika kauli zinazoonyesha kuwa sababu ya kushuka ya hii ni hili jawabu la Mtume kwa huyu sahaba. Sasa hapa katika hadithi ameeleza Mtume ya kuwa dhambi kubwa kuliko madhambi yote ni dhambi la ushirikina, na hili ni dhambi ambalo kila siku tunaeleza kuwa yatakiwa Muislamu ajitahidi kadri ya uwezo wake kuepukana na dhambi hili la ushirikina katika maisha yake yote, na ikitokea kuwa ameingia ndani ya dhambi hilo kwa ushawishi wa shetani na kwa kutojua wakati mwingine, basi aharakishe sana kutubia, kwa kuwa yeyote atakayekufa na hilo dhambi basi yuko mashakani mbele Allah, hana matumaini kabisa ya kusamehewa. Tulisema jana ya kuwa kawaida mtu ikiwa amemkosea Allah na kosa hilo ni kati yake na Allah, na likawa ni kosa ambalo Si la ushirikina, Allah ameahidi ya kuwa atamfanyia muamala wa huruma, yani atamfanyia muamala wa kuwa anamhurumia, na huruma wake kwa vile ni mwingi kuliko ghadhabu yake, kuna matumaini fulani ya kuwa mtu huyo huenda samehewe, kama tulivyosoma hadithi ya Mtume ambayo ni hadithi al-Qudsi, ya kuwa Mtume anasema lau ataitani biqurabi dunya khataya, yani Allah anamwambia mja wake ya kuwa lau kama utanijilia kwa kiwango cha ulimwengu mzima ni madhambi matupu, thumma laqitani la tushriku bi shay'an, kisha ukakutana na mimi siku ya kiyama, na katika madhambi yote hayo yaliyofikia kiwango cha kujaza ulimwengu mzima kwa wingi, hakuna ndani dhambi la ushirikina, la ataituka biqurabiha maghfira, mimi pia nitakupokea kwa kiwango hicho cha madhambi, lakini cha nini? Cha msamaha. Hiyo ni ikiwa nini? Haujamshirikisha Allah na chochote, kuonesha hatari ya dhambi la ushirikina. Hakuna dhambi kubwa kuliko hilo, na hili ni dhambi ambalo miongoni mwa ukubwa wake ni kuwa la haribu kila kitu. Mbali na kuwa ni dhambi ambalo halisamehewi, lakini pia ni dhambi ambalo huwa yale mema yako yote yanaharibiwa na hili dhambi moja peke yake la ushirikina. Inakuwa tena hauna chochote ulichokifanya katika mema, si swala, si saumu, si zaka, si hija, si chochote, vinavurugwa vyote na nini? Na dhambi hili moja la ushirikina. Lakini kwa masikitiko makubwa, kuna baadhi ya Waislamu kwa sababu ya kupea kipaumbele maisha dunia wanaingia kwa dhambi hili la ushirikina kwa kutojali, ima kwa kusingizia kuwa unajua mimi bana naona kuwa mambo yangu hayaniendei, sasa niende kwa mganga ndo anisafishie nyota yangu, wanavyodai wenyewe. Hiyo nyota yako uliipata wapi? Na nyota zote ni za Allah. Mwanadamu hana nyota. Mambo ya kuwa tunisafishie nyota, hakuna nyota chafu wala nyota safi. Nyota zote ni za Allah na hazina shughuli na wanadamu. Kazi yake kama alivyosema Allah ni tatu, kazi za nyota. Hiyo kazi ya nne ambayo unataka kuipa nyota hakuna hiyo. Ima nyota ni mapambo ya dunia kama alivyosema Allah, walaqad zayyana samaa dunya bizinatin lilkawakib. Ama la sivyo, nyota kazi yake ni kuwapiga mashetani wale wanaoitwa mustariqu sama, wanaoenda kufanyaje? Kusikiza habari za malaika walivyoambiwa na Allah. Allah anasema waja'alnaha rujuman lishayatin. Na kazi ya tatu ya nyota ni kuwa ni alama ambayo wasafiri hutumia alama hiyo kujua nini waendako. Allah anasema hivyo, wa alamatin wa binajmi hum yahtadun. Hizi ndio kazi tatu peke yake za nyota. Lakini sasa ukianza kuwepa nyota kazi ya nne, ya kuwa pia wewe kuna nyota yako unayo binafsi ambayo ndio inafanya mpaka iwe una bahati kwa kutegemea nyota hiyo, na kwa hivyo nyota hiyo inaweza ikachafuka, kwa hivyo ikasafishwe ndio ing'are, ndio sabati yako ipate, ama hiyo nyota inaweza ikaibiwa na mtu, kwa hivyo uende ili tena uiregeshe, ama sijui hivi ama vile ama vipi. Ni porojo tupu ambazo ni mambo yasiyokuwa na msingi, na wenye kuamini mambo hayo ni washirikina. Sasa kuna baadhi ya Waislamu wanaishi maisha hayo ya kuamini ya kuwa mimi bana sijaenda kuroga mtu huko ugangani, mimi nimeenda kwa ajili ya kusafisha nyota yangu ili ndio sasa mambo yangu yawe sawa, kwa sababu naona kuwa mambo yangu hayako sawa, na hapa naona kuwa sijui labda kuna mtu nivurugia mambo yangu. Sasa huu ni ushirikina. Kwa hivyo kuna baadhi ya Waislamu kwa masikitiko wanadhania kuwa tukizungumzia kuhusu ushirikina ni kwenda kumroga mtu ama kwenda kumuua mtu ama kwenda kumfanyia mtu baya kwa njia za ushirikina, lakini akidhania kuwa akifanya ushirikina kwa njia ya kujinufaisha, ya kuwa labda ni mgonjwa akajitibu kutumia ushirikina, ama labda ni maskini akatafute mali kwa njia za ushirikina, yani anaona kuwa hiyo hamna makosa. Hani nimemkosea nani? Nimemkosea Allah. Ikiwa wadhani kuwa shirki ni kumkosea tu mwanadamu, bali jua kuwa shirki Ni kosa ambalo ni kosa kubwa kwa Allah, kama anavyosema Allah ya kuwa Luqman alayhi salam alimuhusia mtoto wake akamwambia, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Kwa hapa mtume akasema shirki ndio dhambi la kwanza kubwa kuliko yote. Shirki ndio dhambi la kwanza kubwa kuliko madhambi mengine yote. Kisha mtume akasema dhambi la pili ni lipi? Antaktula waladaka makhafatan an yat'ama maka. Hapa wa inama ja'ala an-nabiyyu qatla alwaladi khashyata an yakula mahu. Na hapa mtume amefanya kuwa kule kumuua mtoto wako kwa kuhofia kuwa huyo mtoto atakuja kula na wewe na kumalizia chakula ama mali yako. Mtume akafanya kuwa min adhami dhunubi, ni katika madhambi makubwa zaidi baada shirki, baada tu ya shirki. Kwa nini? Lianahu yajma'u, kwa sababu mwenye kuwa na kosa hilo atakuwa amekusanya alqatla, kwanza kosa la kuua, wa qat'a rahim, na kosa la pili la kukata kizazi, wa nihayat fil bukhli, na kosa la tatu atakuwa yeye amefika kiwango cha mwisho kabisa cha ubakhili. Ni mtu mwenye kumuua mtoto wake eti kwa sababu anahofia kuwa huyu mtoto atamsababishia umaskini, kwa hivyo afadhali amuue ndio ili mali yake ibakie vile vile. Huyu anamefanya makosa matatu kwa pamoja. Kosa la kwanza ni kosa la mauaji, kuua nafsi pasi na haki. Kosa la pili, huyo mtoto wako ni katika jamaa zako wa karibu, na hakuna kosa baya kumfanyia jamaa yako zaidi ya kosa la kumuua, kwa umekata kizazi hapo, qat rahim. Na kosa la tatu ni kuwa nini? Huyo mtu eti anahofia kuwa mtoto wake atamsababishia umaskini. Huu ni ubakhili, tena ubakhili ambao hamna mfano wake, hamna mfano wake. Kwa hivyo ni jambo ambalo la kusikitisha. Na siku hizi haya mambo hufanyika kwa njia mbili kubwa sana. Njia ya kwanza, kuna watu huwa wanaua watoto wao, si kwa sababu ya kuwa eti huyu mtoto atakuja kumletea umaskini, lakini kuna wale inavyodaiwa wanaua watoto wao kwa njia za kafara za kishirikina. Mganga amemwambia, unajua nini, nataka mali yeye. Sasa unajua hii mali mashetani wanasema ya kuwa mpaka utoe kafara ndio ili upate hiyo mali ambayo unaitafuta. Sasa kafara ni nini? Ni kuwa lazima utoe katika watu wa karibu yako zaidi unaowapenda. Kwa unapata mtu yuko tayari hata kumuua mtoto wake, kisa na maana eti sasa ili ndio awe tajiri. Hebu niambie mambo hayo. Ni ajabu kabisa mtu kufanya jambo kama hilo. Lakini sasa watu kwa sababu ya kuweka mbele maisha ya kidunia na kupenda mali hajali kama jambo kama hilo. Nasema acha nimuue, nitapata mwingine. Wallahu almusta'an. Lakini kuna wengine mbali na kuwaua watoto wao, inavyodaiwa ni kuwa nini? Huwa wanawakabidhi watoto wao kwa mashetani, ili mashetani wawafanye wanavyotaka, kisha au ndio mambo yao yaende wanavyodai wenyewe kuwa anamfanya mtoto wake kuwa kiti, amekaliwa na nini? Na shetani. Haya mambo yanasemwa na ukweli wa mambo ni kuwa haya mambo kuna wale wanaoyafanya, sababu kuna watu wanaamini sana ushirikina, wanaamini sana ushirikina, wakiona kuwa ushirikina ndio habari ya mjini. Ukizubaa useme kuwa tunataka kutafuta mali kwa njia ya sawa, utakufa maskini. Kwa ukitaka upate utajiri wa haraka na uwe ni utajiri wa kushangaza kila mtu ashangae imekuwaje, we fuata njia hiyo. Wallahu almusta'an. Lakini sasa kuna njia ambayo ni ya kawaida, hiyo ni ya pili, ambayo huwa pia ni moja katika njia za kusema kuwa watu huua watoto wao kwa kupitia njia hiyo. Nao ni njia gani hiyo? Njia sasa za kutoa mimba kwa wanawake. Wanatoa mimba, na jambo ambalo ni mauaji hayo. Kutoa mimba ni haramu, kama vile kukata kizazi ama kufanya family planning pia ni haramu.
Fanya family planning, ani maana yake ni kuwa eti unasema mimi nitazaa watoto wawili watatu alafu basi, sitaki watoto wengi. Watoto wengi ni umaskini. Kuna watu wanaishi maisha hayo. Kwa utapata ni kuwa ni yeye na mtoto mmoja ama wawili, alafu na mkewe, alafu ashafunga hiyo chapter. Sema sasa mambo ya tena kuzaazaa hii hamna, tuende na kutafuta maisha. Wallahu almusta'an. Hiyo ni haramu. Kwa nini ni haramu kufunga kizazi na kukata kizazi? Ni kwa sababu ya kuwa Allah alipokuwa anazungumzia kuhusu wanaowaua watoto wao, alisema kuwa sababu kubwa iliyokuwa ikiwapelekea ni kwa sababu ya kuhofia umaskini. Kwa hivyo ina maana kuwa yeyote atakayehofia kuzaa kwa ajili ya kuogopea umaskini, akiona kuwa kizaa watoto wengi watamsababishia umaskini, kwa nini asizae ndio ili awe tajiri? Moja kwa moja imekuwa ni haramu, kwa sababu illa ni ile ile, ani sababu iliyofanya mpaka wale watu ambao walikuwa wakiua watoto wao jambo hilo wakaambiwa kuwa ni jambo baya zaidi, ndio hiyo hiyo sababu ambayo pia huyu anaipanga kizazi uzazi pia na sababu hiyo hiyo, ambapo si kweli. Si Uislamu tunaamini ya kuwa kila mtoto riziki yake ameandikiwa. Kwa hivyo hakuna vile mtoto atakuja kula riziki yako. Allah alisema nahnu narzuquhum wa iyyakum wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, msiue watoto wenu kwa kuhofia umaskini. Kwa nini? Nahnu narzuquhum, sisi ani Allah yeye ndiye mwenye kuwaruzuku hawa watoto, wa iyyakum, na pia Allah ndiye mwenye kuruzuku wewe mwenye kuhofia umaskini ukaua watoto wako. Kitu ambacho kinakubaliwa kwa Uislamu tena kwa haja ni ikiwa mtu ana kizazi cha karibu karibu. Kuna baadhi ya wanawake wanazaa kila mwaka, anazaa mwaka huu, mwaka ujao pia anazaa hivyo hivyo mfadiliza, kiasi cha kuwa amedhoofika sana kwa sababu ya kule kuzaa mfululizo, na ile inamdhuru afya yake. Kisha pia akawa hali ile inadhuru watoto wake, watoto wake hawana afya njema kwa sababu ya kuwa wako karibu karibu. Sasa kidogo wanakuwa hali yao si nzuri. Hasa katika ile hali kama hiyo ikitokea na ikaonekana kweli ni hali ambayo ina madhara kwa kiwango hicho kwa mama na hata kwa watoto, hasa hapo inaruhusiwa kuchelewesha kuzaa, ili ndio angalau baada ya mwaka mmoja miaka miwili sasa ndio azae, ndio ili angalau pia aregeshe nguvu zake na afya yake, na pia watoto aweze kuwashughulikia vizuri, wapate nini afya yao vizuri. Kwa jambo hilo hamna makosa kama alivyosema Sheikh Uthaymeen. Lakini ikiwa sivyo hivyo, mwanamke Allah amemjalia anazaa vizuri tu, kila baada ya miaka miwili ndio anapata mimba, anazaa. Sasa huyo hana tatizo. Sasa miaka miwili zamtosha mtu kupumzika baada ya kuzaa. Sasa kwa nini tena unafunga pia? Tunataka usizae kabisa mpaka baada ya miaka 10 au miaka 5 huko. Unaelewa? Sasa hapo ndo makosa yanatokea. Lakini sasa shida kubwa ya kuwa jambo hili la kupanga uzazi pia ni katika kuwaiga makafiri. Kupanga uzazi kwa kuhofia kuwa utakuwa maskini ni kuiga makafiri. Kafiri ndio wamekuja na mfumo huu, si Waislamu. Kwa hivyo Waislamu walikuwa wanafanya jambo linaitwa al-azlu. Azlu maana yake ni mwanamume kuwa na mkewe, kisha yale maji ya kumfanya mwanamke apate mimba unayatoa nje ili asipate mimba. Na hili jambo maswahaba walikuwa wakilifanya zama za Mtume, lakini walikuwa hawalifanyi kwa kuhofia eti wale watoto watawasababishia umaskini. Hapana. Mara nyingi maswahaba walikuwa wanafanya jambo hili wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa na watumwa wao. Wanafanya tendo la ndoa na watumwa wao. Na kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Wakifanya hilo tendo na watumwa wao, walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya kuwa ukiwa una mtumwa mwanamke unaruhusiwa kufanya tendo la ndoa na yeye hata kama hujamuoa, ukiwa na mtumwa wako, kwa sababu Allah anasema waladhina hum lifuruji muhafidhun illa ala azwajihim kisha au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Haulaumiwi ukifanya starehe na mtumwa wako mwanamke.
Sasa hao masahaba kwa vile jambo la halali walikuwa wanafanya. Sasa kwa nini lakini wakifanya haya maji wanayatoa nje? Kwa sababu mbili kubwa. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya kuwa ukimpa mimba mtumwa wako unakuwa tayari ushajifunga. Huyo mtumwa hauwezi ukamuuza ukitaka, na wala hauwezi ukamtoa kama zawadi kwa unamtaka. Na pia ukifa automatically anakuwa huru kwa sababu ashaza na wewe, anaitwa ummul aulad. Sasa kwa sababu hiyo maswahaba walikuwa wanaona kwa sasa hapa itakuwa maana yake huyu mtumwa ni kama mali yangu, lakini mali yangu ambayo siwezi nikaitumia ninavyotaka, siwezi nikamuuza nikitaka, harithiwi nikifa, na pia siwezi nikampeana nikitaka kwa nayemtaka, nikamtoa kama zawadi. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kwa kuona kuwa ili sifike hivyo, afadhali tusipate mimba na yeye. Sababu ya pili ni kwa sababu ya kuwa hata kama Allah alihalalisha sisi wanaume tukiwa na watumwa wanawake kufanya starehe nao, lakini mnavyojua nyinyi ni jambo ambalo si eti sasa wale wake zao wa halali wa ndoa eti walikuwa jambo hili wakiridhia. Ikiwa mke huwa hasikii vizuri ukienda kwa mke mwenzake na wote ni wanawake wa ndoa halali, huyu ni mkubwa na huyu ni mdogo, lakini ile kuwa unamwambia usanjua nini sasa, zamu ya hapa ishamalizika, sasa leo naenda huko, zamu yangu ni huko, hilo jambo tu la mkera. Ama labda akapata habari ama hata akawakuta ama akawaona ya kuwa sasa wewe unamfanyia yule mwenzake vitendo vinavyoonyesha kuwa ani ni upendo, hilo jambo la mkera yeye hapendi. Ani una mke mkubwa ambaye ni labda mke wa kwanza, kisha na mke wa pili. Hasa ule mke wa kwanza akukuta wewe uko na mke wa pili huyu mfano, kisha kidogo labda mmekamatana kwa njia ya kawaida tu kama vile mke na mume wanaweza wakamatana, hilo jambo la muudhi yule. Kwa nini? Na hali ya kuwa anajua kwa ukifanya hivyo si dhambi, lakini hapendi. Kwa nini hapendi? Ni maumbile ya wanawake, wivu. Sasa ikiwa mke na mke hawapendi jambo hilo kuwa mwenzake afanyiwe mahaba, itakuwaje kuhusu eti huyo mke aridhike ufanye hayo mambo na mtumwa? Kwa hata kama ni halali, ilikuwa ni halali ndio, lakini walikuwa hawapendi wake ya kuwa tumwache yeye, kwa sababu atajihisi ya kana kwamba ana umchukuliaje yeye, yani umekosa nini kwake, atakuuliza hivyo. Ama ni kipi umeona uko sana, ama unamaanisha yule yani iko vipi kumliko yeye sana, ndio sababu unaenda huko unamwacha yeye. Sasa kwa sababu hiyo sasa maswahaba walikuwa licha ya kufanya jambo hilo, lakini nadhani mshaelewa, yani walikuwa wakijificha ficha, hawafanyi waziwazi. Hawezi kaambia mke wangu ndio sasa hii room ni moja na kidogo nilikuwa nataka kuwa na huyu, hebu tupishe. Alikuwa aweza kasema hivyo. Hebu au mnadhania kuwa tilikuwa hivyo, ilikuwa vile ni halali. Naambia mkewe sasa tafadhali tupishe kidogo, huyu kidogo nataka kidogo yani anipe huduma hapa sasa hivi. Nani hapa aseme hivyo alafu akubali? Alikuwa aweza kufanya hivyo. Kwa ina maana kuwa walikuwa wakifanya kwa njia nini ya kujificha ficha. Labda mke kidogo ameenda kwao, kuna mazishi huko, ama kuna harusi huko, ama kuna nini huko. Sasa hapo mbakia peke yako na mtumwa. Sasa nafasi hiyo unaweza ukaitumia. Unaweza ukaitumia vizuri. Akirudi unaidea hamnazo, yani kana kwamba hakuna kitu kimfanyika. Lakini sasa shida ni hii, ingawa mnajidai hivyo ya kuwa mkipata nafasi mnaitumia, akiwepo mnajidai mmejikausha, lakini sasa ile siku huyo mtumwa atakapokuja kupata mimba yako, hasa niambie kama hayo mambo yatakuwa ni kujificha, sitabidi ifichuke. Huyo mke atamuuliza, niambie hii mimba ni nani? Mwanzo mwanzo wa kuficha mpaka mwisho atasema ya kuwa si eti nimezini, ni babake fulani. Ndio, okay, hebu njoo hapa tafadhali. Njoo hapo sikia haya maneno, kisha niambie kuwa wewe unasemaje hivi. Hebu niambie, ukiitwa kwenye kikao kama hicho, si unaona kama ni kikao ambacho kidogo kina uzito fulani, na mke wako amekuita, na hapo unapata kuwa ukimwona amekasirika na yuko tayari kuanza kupanga nini virago aende zake, sababu ya kuwa nini, anataka jawabu ambalo litamkinaisha. Imekuwaje? Kweli si kweli? Na ukiona ukisema ni kweli, mambo yataharibika. Ukisema hapana, unakataa ukweli. Sasa ili isifike hatua hiyo ya kikao kama hicho kupatikana, hasa maswahaba walikuwa nini, wanafanya azma.
Ili isifikie huku. Sasa ukiona hizi sababu ni sababu ambazo si ile sababu ambayo tunaizungumzia kuwa ndio inafanya paka jambo hili liwe ni haramu. Jambo la nini? Jambo la kupanga uzazi ama jambo la kuogopa watoto. Na sababu gani hiyo ambayo tunaizungumzia? Ni ile sababu ya kuwa nahofia kuwa watoto watanisababishia umaskini, ama watoto watapunguza mali yangu kama una mali nyingi. Naelewa? Sasa hii ndio sababu ambayo tunaizungumzia kuwa ikiwa ni hiyo inakufanya mpaka uanze kuenda kwa uzazi, pia utaingia katika wale ambao wanachukuliwa kuwa wanaua watoto wao. Wallahu almusta'an. Kosa hilo ni kosa kubwa. Na kisha wewe unaifanya hivyo kwa kuwa hutaki kuzaa. Baba yako angesema hataki kuzaa, ungepatikana vipi? Wewe ambao unasema kuwa hutaki kuzaa, tuchukulie kwa babako pia angekuwa na nia kama yako. Na labda wewe unaweza ukawa kwenyu, unaweza kupata mtu anafanya hivyo, kwa eti hataki kuzaa watoto wengi, watu wawili anamtosha. Na kumbe yeye kwao ni karibia mtoto wa sita ama wa saba. Sasa babako angesema pia anataka kutosheka na watoto wawili, wewe ungepatikana wewe saba wewe. Ungepatikana vipi? Na ambapo wewe labda ni wa sita wa saba huko. Maana yake ni kuwa ingekuwa ni majaliwa. Tumeelewana? Kisha bado wewe unasema kwa nini watoto wengi hawa tansumbua. Kwa ina maana gani hiyo? Wallahu almusta'an. Faida nyingine kwa hii hadithi ni kuwa Mtume ametaja kuwa zina ni haramu na zina ni katika madhambi makubwa, lakini hii hadithi inaonyesha kuwa hiyo zina inazidi kuwa ni dhambi kubwa zaidi pale utakapozini na mke wa jirani. Dhambi hilo ni kubwa zaidi kuliko nini? Kuzini kawaida na mtu mwingine ambaye si katika wake wa jirani yako. Kwa nini lakini? Ni kwa sababu hii. Tena hapa Mtume akatumia lafzi ya antuzania, yani maana yake hii zinaa imetokea kwa kuwa ridhaa kwa upande wote, wewe umeridhika na yeye pia ameridhika, hakuna lilazimishwa. Kwa nini jambo hili liwe ni uharamu wake ni mkubwa zaidi? Ni kwa sababu asili katika dini huwa yatakiwa jirani awe ni mwema kwa jirani wake, wala asiwe ni mbaya. Kiasi cha kuwa kama tulivyozungumzia huko nyuma, haki za jirani ni kuwa yatakiwa umpendelee kheri jirani wako, na pia kama kuna jambo fulani ambalo la msiba ushirikiane na yeye kwa kutatua shida hiyo, na kama kuna jambo la furaha pia ushirikiane na yeye kwa hiyo furaha. Lakini sasa itakuwaje kwa wewe unamsababishia shida, jambo ambalo ni makosa kabisa? Hiyo ni sababu ya kwanza. Kwa hivyo haufai jirani kuwa ni mbaya kwa jirani wako. Mtume anasema wallahi la yumin, wallahi la yumin, wallahi la yumin. Qila man ya Rasulullah? Qala man la ya'manu jarahu bawa'iquhu. Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, ani ni yule ambaye jirani wake hasalimiki na ubaya wake, hana amani kabisa na kufanyia ubaya na yeye, huyo mtu atakuwa upungufu wa imani anao. Sasa huyo aliyefika kiwango cha kuzini na mke wa jirani yake, tena baada ya kuongea naye mpaka akaridhika, hiyo ni kuonesha kuwa amefika kiwango cha mwisho kabisa cha kumfanyia jirani wake ubaya. Kisha sasa kule kumfanya mpaka akubali kisha mzini, hilo dhambi lazidi kuwa ni kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ina maana kwa sasa hamtazini mara moja. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa mmekubaliana, na jambo la kukubaliana kwa vile mko karibu karibu, kwa itakuwa ni jambo la kuendelea. Tofauti na lao kama ingekuwa labda ni kuwa umemlazimisha ama amekulazimisha, ingekuwa ni hiyo mara alafu basi sasa uanze kufanya kukwepa ama aanze kukwepa. Sababu nini? Ilikuwa tu ni mambo ya kulazimishana. Lakini sasa kwa vile ni kuridhiana, ina maana kwa sasa itakuwa ni mambo ya kuwa ni ya kuendelea. Wallahu almusta'an. Lakini sasa hebu niambie, mwisho huyo mke wa jirani yako aje apate mimba na kumbe ni mimba yako, kisha hiyo mimba amnasibishie bwanake, aseme kuwa mtoto ni wako, kumbe anaelewa kabisa kwa mtoto si wa huyu bwanangu, ni wa huyu jirani. Kwa mkiwa pamoja anakuambia unaona, leo nitakuzalia mara hii. Na kienda kwa bwanake anamwambia bwanangu, unajua nini? Nina mimba yako. Mtoto anazaliwa, yeye anapewa jina la yule babake ambaye ni bwanake mamake, kumbe huku nini, ana baba wa haramu huku ambaye amezini na huyo mamake. Sasa mtoto ananasibishwa na nasaba ambayo si yake. Unaona? Kwa hivyo hiyo ni hatia, inazidi kuwa hatia mbaya zaidi. Wallahu almusta'an.
Mlango wa 33. Man mata, yeyote atakayekufa, la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, akafa akiwa hakumshirikisha Allah na chochote, ataingia peponi. Ani manake ukafa ukiwa hauna dhambi la ushirikina, na kama ulikuwa nalo ulitubia kabla kufa, huyo ataingia peponi. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala, anasema Jabir, ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulun, kuna sahaba mwanamme wa kiume alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mal mujibatani, mal mujibatani, ni yapi mambo mawili ambayo yanawajibishia mwenye kufanya mambo hayo? Qala, Mtume akasema, man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Jambo la kwanza ambalo lamwajibishia yule mwenye kufanya jambo hilo, kile kitakachofuatia ni kuwa yule atakayekufa na hakukufa na dhambi la ushirikina kabisa kabisa, basi huyo mtu itakuwa ni lazima kuingia peponi kwake. Kisha la pili ni lipi? Mtume akasema, wa man mata, na atakayekufa, yushriku billahi shay'an dakhala an-nara, na kawa amekufa na dhambi la ushirikina, huyo ataingia motoni express, bila ya nini, ya kupata hapo katikati chochote, si road block wala si bumps wala si nini, moja kwa moja tena mteremko. Kwa nini? Kwa sababu ya kufa akiwa na dhambi la ushirikina. Wallahu almusta'an. Kwa haya ni mambo mawili ambayo ni makubwa zaidi na hatari zaidi kwa Muislamu. Jambo la kwanza ni la manufaa, jambo la pili ni la maslahi kwake. Hadithi ya pili, wa ana bil aswadi ad-Dili an Abi Dharr radiyallahu anhu qala ataitu an-nabiyya, anasema Abu Dharr kuwa nilimwendea mtume, wa huwa naimun, na akawa mtume amelala, wa huwa naimun alayhi thawbun abyadun, na mtume alikuwa ana nguo nyeupe. Thumma ataituhu fa idha huwa naimun, kisha tena nikamwendea na akawa yeye amelala. Thumma ataituhu waqad istayqadha, kisha nikamwendea na nikampata sasa ameamka. Fajalastu ilayhi, nikaketi karibu yake. Faqala, akasema mtume, ma min abdin, hakuna mja yeyote, qala, atakayesema la ilaha illa Allah, akatamka maneno haya, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Thumma mata, kisha akafa, ala dhalika, kwa imani hiyo, illa dakhala aljanna, isipokuwa ataingia peponi. Qultu, Abu Dharr akasema kumwambia mtume, wa inzana wa insaraka, hata akizini hata akiiba. Qala, akasema mtume, wa inzana wa insaraka, hata akizini hata akiiba. Qultu, Abu Dharr anasema nikasema, wa inzana wa insaraka, hata akizini hata akiiba. Qala, mtume akasema, wa inzana wa insaraka, hata akizini hata akiiba. Thalathan, ikawa Abu Dharr anarejelea mara tatu hivyo. Thumma qala fi rabia, lakini mtume akawa anamjibu hivyo hivyo pia, lakini sasa mara nne. Kisha mtume akasema, ala raghmi anfi Abi Dharr, ani ataingia peponi hata kama anazini hata kama anaiba, kwa kule kutotaka Abu Dharr, ama kinyume na matakwa ya Abu Dharr. Kwa hivyo kumaanisha kuwa hili ni jambo ambalo lina matumaini makubwa zaidi kwa yule mwenye kuwa na jambo hili. Na jambo lenyewe ni nini? Ni kufa ukiwa una imani ya sawa. Basi wewe utakuwa una hakika mkubwa kuingia peponi, hata kama utakuwa una madhambi makubwa kiasi gani yasiyokuwa shirki. Lakini qala, anasema mpokezi wa hadithi, fakharaja Abu Dharr, akatoka Abu Dharr, wa huwa yaqulu, na yeye akawa anasema, wa in raghima anfu Abi Dharr, hata kama atakuwa Abu Dharr jambo hilo alikuwa halipendi ama halitarajii, lakini kwa vile ni hivyo hivyo itakuwa hivyo hivyo kinyume na matarajio yake. Yaani kumaanisha kuwa jambo hilo upende usipende ni hivyo. Abu Dharr, upende usipende ni hivyo. Subhanallah. Hii hadithi ina faida kweli, na faida hizo tutazitaja kwa haraka haraka. Faida ya kwanza ni fadhlu tauhidi, inaonyesha fadhila tauhidi. Wanahu, na kwa kuwa tauhidi yukafiru dhunuba jamian, ni sababu ya kusamehewa madhambi yote.
Hata yale makubwa, lakini bimashiatillah. Faida pili, anna man mata la yushriku billahi shay'an dakhala janna, atakayekufa bila dhambi la ushirikina ni moja kwa moja mtu huyo lazima ataingia peponi, hata kama atapatwa na ya kumpata. Anaweza akapitia motoni akasafishwa akatahirishwa, lakini baadaye lazima ataingia wapi? Peponi. Anna man mata yushriku bihi shay'an dakhala an-nar, atakayekufa na dhambi la shirki huyo ni moja kwa moja motoni, hana lingine. Faida nne, idhamu dhambi zina wasariqa. Hapa hadithi yaonesha ukubwa wa dhambi la zina na la uwizi. Kivipi? Hiyo ndio sababu utapata kuwa Abu Dharr akawa anamuuliza Mtume akiregelea, kwa sababu ya kuona haya madhambi ni makubwa. Je, mwenye kufanya haya madhambi ataingia pia peponi kwa kuwa ati yeye hakufanya dhambi la ushirikina? Ndio sababu Abu Dharr akawa anaregelea wa inzana wa insaraka wa inzana wa insaraka wa inzana wa insaraka. Hii si kwa kuwa haya madhambi ni madogo, lakini ni kuonesha Abu Dharr alielewa ukubwa wa haya madhambi, ndio akawa anaulizia, je, itakuwaje kwa mwenye kufa na madhambi haya na ile hali si mushrik? Lakini Mtume akawa anamsawazisha ya kuwa hata kama hayo madhambi pia licha kuwa ni makubwa, lakini mwenye kufa na hayo madhambi, sisi imani yetu Ahlus Sunna Jamaa ni kuwa huwa tahta almashia, yatakuwa chini ya nini? Ya mashia ya Allah. Insha adhabahu, kisha atamuingiza peponi baadaye, wa insha ghafara lahu. Kwa inamaanisha hadithi ya kuwa atakayekufa na hana dhambi la ushirikina, licha kuwa na madhambi mengine makubwa lakini yasiyokuwa ya shirki na kumtoa katika mila, huyo mtu yuko tahta almashia, lakini mwisho wa kuisha huyo mtu ataingia peponi, kama alivyosema Allah, rubbama yawadu alladhina kafaru law kanu muslimin. Jaa fi baadhi riwaya, imekuja katika baadhi ya riwaya, anna Jibril, ya kuwa Jibril jaa ila nabii, alikuja kwa mtume, fabasharahu, akambashiria mtume huyo Jibril, anna man mata, Jibril akamwambia mtume ya kwa hakika atakayekufa min ummatihi, kwa umma mtume, la yushriku bihi shay'an billahi shay'an, na kafa bila kumshirikisha Allah na chochote. Ay mata ala tauhid al-khalis, ani maana yake akafa katika tauhidi halisi kabisa, safi kabisa, adkhalahu Allahu azza wa jalla aljanna, huyo mtu Allah atamuingiza peponi. Faqala an-nabiy, asa mtume alipoambiwa na Jibrili, mtume akamwambia Jibrili, faqala an-nabiy li Jibril wa inzana wa insaraka. Asa alipokuwa anaambia mtume na Abu Dharr, asa mtume akawa anamwambia nani? Jibril. Mtume akamwambia Jibril, hata kama huyo mtu atazini, hata kama ataiba. Jibril naye akamjibu mtume, faqala Jibrilu naam, ndio, wacha kuzini na kunini na kuiba, wa inshariba al-khamr, hata kama atakunywa pombe. Kwa hivyo hii hadithi inamaanisha anna man mata ala tauhidi fa inna masirahu ila janna, atakayekufa katika tauhidi mwisho wake na atakuwa ni mtu wa peponi. Wa in iqtarafa alqabaira, hata kama atakuwa amefanya madhambi makubwa, fa inahu yanaluhu ma yanaluhu kabla dhalika min aluquba, anaweza kapatwa na yatakayompata katika adhabu kabla ya hapo, yani kabla kuingia peponi. Ila anahu la yadkhulu fi nari in dakhalaha, la yakhludu, isipokuwa hatoishi milele motoni hata kama ataingia. Sasa kuna hadithi kama mbili hivi ambazo ukiona dhahiri yake ni kama kuna taarud. Hadithi ya kwanza mtume anasema ya kuwa katika hii hadithi ambayo tumeisoma hapa, Abu Dharr alipomuuliza mtume wa inzana wa insaraka, ani hata kama mtu atazini, hata kama mtu ataiba, pia hivyo hivyo ataingia peponi akiwa si mushrik. Mtume akamwambia ndiyo, hata kizini hata akiiba. Lakini sasa kuna hadithi nyingine mtume alisema, na tumepita hadithi huko nyuma, mtume alisema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mwenye kuzini ikiwa na zina ili hali ni mu'min. Sasa je, mbona inasema kuwa mwenye kuzini si mu'min, na hii inasema kuwa mwenye kuzini ataingia peponi na mwenye kuingia peponi ni mu'min? Sasa vipi tutakusanya hadithi hizi mbili kwa pamoja? Sasa hadithi hizi mbili zinaeleweka hivi, bi anna manzana au saraka yakunu naqisan imani, huyo mwenye kuzini ama kuiba atakuwa ana upungufu wa imani, lakini bado ni Muislamu. Fahuwa nafyu kamalil imani. Kwa hivyo kwa hii hadithi itakuwa mtume anakataa kwa huyu mwenye kuzini ama kuiba atakuwa imani yake si kamili, imepungua. Lakini mtume atakuwa hajakataa asla imani ya kuwa ana imani yenyewe, imani yenyewe anayo, lakini imani punguani. Hivyo ndio vile Hizo hadithi mbili zinaeleweka. Kisha hizi hadithi ambazo tumezisoma kwa huu mlango, kulluha zote raddun ala al-khawarij, ni jibu kwa khawarij wal mu'tazila na mu'tazila, alladhina yukhalliduna murtakiba al-kabira fi nar, ambao wanahukumu kuwa mwenye kufanya dhambi kubwa na kafa nalo huyo ni motoni milele. Kwa hivyo wanasema khawarij na mu'tazila, atakayezini na kisha kafa bila kutubia dhambi hilo, yeye ni motoni milele. Atakayeiba ama kanywa pombe kisha kafa kabla kutubia, huyo ataingia motoni milele. Wanadai hivyo, ambapo tumeona tofauti hivyo. Kama anasema hapana, ataingia motoni ndio kama ataingia, lakini lazima ataingia peponi baadaye. Kisha katika hadithi hii ya Abu Dharr kule fi murajati Abi Dharr li Rasulillah, yani katika kule kumrejelea Abu Dharr mtume baada ya kusikia mtume anasema kuwa atakayekufa na yeye amekufa kama anashuhudia hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, ataingia peponi. Abu Dharr akamuuliza mtume, hata kama atazini, hata kama ataiba? Na kisha swali hilo akamrejelea mtume mara tatu. Je, ina faida gani hapo? Jawazu murajati talib, hiyo inamaanisha kuwa inaruhusiwa mwanafunzi kumrejelea mwalimu wake idha sami'a minhu, pindi atakaposikia kwa mwalimu wake khilafa ma yatakidi, kinyume na alivyokuwa anaitakidi. Kwa hapa ya Abu Dharr alikuwa anaamini kuwa hii zina na wizi ni dhambi kubwa ambalo mwenyewe ataingia motoni. Lakini sasa yeye kile ambacho alikuwa haelewi ni kwa kuingia motoni kwa huyo mzinifu na mwizi si milele, isipokuwa ni kwa kipindi tu cha kutahirishwa na hilo dhambi, kisha lakini baadaye ataingia wapi? Peponi. Kwa hiyo ndio penye alikuwa Abu Dharr amemchanganya, lakini mtume akamuelewesha. Lakini pia katika hadithi hii wafihi jawazu zajri sheikh litalib, pia katika hadithi hii kuna dalili ya kuonesha kuwa mwalimu anaruhusiwa kumkemea mwanafunzi wake. Vipi? Idha alaha alayhi bima yukhalifu alhaqa, ikiwa huyo mwanafunzi ataanza kumng'ang'ania kwa kumtaka eti kitu ambacho si haki, huyo mwalimu wake amwambie kuwa ni hivyo, na hali ya kuwa mwalimu anajua kuwa si hivyo. Wajadalahu, na kawa ni kama anamjadili mwalimu wake fihi, kwa jambo hilo. Sasa tunamwona Abu Dharr hapa alikuwa hivyo kwa mtume, anamng'ang'ania mtume, ya Rasulullah, wa inzana wa insaraka. Mtume ashamwambia wa inzana wa insaraka, tena anarejelea, tena anarejelea, na mwisho mtume akamwambiaje? Wa inzana wa insaraka ala raghmi anfi Abi Dharr. Sasa hii hayo maneno ndani yake kuna kama kumkemea huyo Abu Dharr ya kuwa hata kama upende usipende ataingia peponi, kukonesha kuwa mwalimu asibadilishe msimamo wake kwa sababu ya kupata mwanafunzi king'ang'anizi, yani anang'ang'ania kuwa iwe hivyo na ilhali mwalimu anaona kuwa si hivyo. Kwa mwalimu abakie na msimamo wa sawa na ajitahidi kumuelewesha mwanafunzi wake, na hata mwisho akiona mwanafunzi haelewi amkemee, kama vile mtume alimkemea Abu Dharr. Ashamwambia wenzano insaraka mara pili, tena wenzano insaraka tena mara tatu, tena mara nne, akamwambia kuwa ala raghmi anfi Abi Dharr, yani kumaanisha kuwa penda usipende ni hivyo, hakuna lingine. Na hivyo ndio vile inatakiwa kwa mwalimu ya kuwa mwanzo amueleweshe, lakini akiona mwanafunzi ni mshindani na ni king'anizi, basi amkemee, amwambie hapana, ni hivyo hivyo, upende usipende. Naam. Naona muda wa dhana umefika. Tutasoma hii hadithi moja kisha faida zake tutasoma baada ya dhana, kisha baadaye ndio kama kuna maswali yaulizwe. Hadithi mlango wa 24, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, hataingia peponi yule ambaye katika moyo wake kutakuwa kuna chembe ndogo ya kibri. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, mtume anasema la yadkhulu aljannata, hataingia peponi man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, atakayekuwa kwenye moyo wake kuna chembe ndogo sana ya kibri. Qala rajulun, akasema sahaba mmoja wa kiume, inna rajula, hakika mwanamme fulani, yuhibbu, ambaye ni yeye mwenyewe anamaanisha, yuhibbu, anapenda, ayakuna thawbu hasanan, anapenda nguo zake ziwe ni nzuri, wanalu hasanan, na pia anapenda viatu vyake viwe ni vizuri. Je, hii ni kibri? Qala, mtume akasema inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, hakika Allah ni mzuri, anapenda vizuri, na pia anapenda mtu kujiweka vizuri, kujiweka katika hali nzuri. Alkibru, kisha mtume akameleza huyu sahaba kibri manake nini. Mtume akasema alkibru batrul haqi, kibri Kinachokusudiwa hapa maana yake nini? Batrul haqi, bi maana daf'uhu wa inkaruhu tarafuan wa tajabburan, ni kuipinga haki kwa kuiregesha na kuikataa, tena tarafuan kwa kujiona wewe uko juu, wa tajabburan na kwa kujigamba, yani bila kujali. Hicho ndio kibri. Kisha wa ghamtu nasi, manake na kudharau watu. Hiyo ndio maana kibri. Kwa kibri ni mtu kuambiwa jambo la haki na akabainishiwa kisha akalipinga. Lakini sasa kulipinga hapa tuelewe, unaweza ukalipinga kwa sababu ya kutoelewa, hapo ni mambo mengine, hiyo si kibri hiyo. Ikiwa utalipinga kwa sababu ya ujinga, huyo anatakiwa tena azidi kueleweshwa. Lakini wakati mwingine pia unaweza ukapinga jambo hilo kwa sababu ya nini? Ya tawil ambayo unayo, labda wewe umeelewa vingine na wewe anakuambia ameelewa vingine, kwa hivyo kuona kwa kule kuelewa kwako ndio sawa, kuvikawa unakataa jambo hilo, pia hiyo ni mambo mengine. Lakini sasa inawezekana ukapinga kwa ajili ya kuwa nini, ani licha kuwa ushaelewa, lakini inadi, ukapinga kwa inadi, kwa kuwa sitaki na sitaki na hakuna utakavyonifanya wala sijali. Kwa hivyo ukapinga kwa kujiona na kwa kujigamba na bila kujali, kwa ile inadi. Sasa hicho ndio kiburi, hicho ndio kiburi. Ana hauna hoja ya kufanya mpaka ukatae jambo hilo, si kwa kuwa labda una tawili yako, kwa una ufahamu wako ambao labda unakufanya mpaka ukatae ule ufahamu wake, la, isipokuwa tunakuwa ni hivyo, lakini nimesema sitaki, utanifanya nini? Sasa hiyo ndio kiburi hiyo. Maana pili ya kiburi nini? Ni mtu kuwa anadharau wengine wenzake. Hiyo ni maana pili ya kiburi ambayo haifai kwa Muislamu kuwa nayo. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.